Taendelea kupokea bad news, lakini tukaze roho na nitaenda ma moderators msipandishe watu ambao hatuwafahamu ili darasa letu liwe na utulivu. Habari hii imetoka kwa mfanyakazi mmoja wa Muhimbili, ila nitaipost. Kaniambia kwenye maandamano kuumia ni kitu ambacho kipo, na kama unavyojua CCM wameweka watu wao kila kona kwenye hospitali za serikali. Mfano hapa Muhimbili mkurugenzi anateuliwa na Samia. Shida inakuja hivi, Mo 29 majeruhi wengi waliletwa hapa Muhimbili na mimi nilikuwepo kazini wakati maandamano yanaanza. Tulipokea majeruhi wengi tu, ila siku ya pili miili ilikuwa mingi kuliko majeruhi, kitu ambacho sio kweli. Kibaya zaidi, usiku walikuwa wanakuja wanawachukua watu majeruhi ambao walikuwa sio wakufa na walikuwa wanaruhusiwa na mkuu wa idara mapokezi anaitwa Juma Mfinanga. Yeye ni mtu wao CCM, maana hata viongozi wakija kutibiwa pale yeye ndio huwa anadili nao. Lakini pia huyo mkurugenzi aliyepo sasa hivi naye aliruhusu majeruhi wachukuliwe wakauawe na baadaye wakarudisha miili tu. Mpaka tuliposhtukia huo mchezo, sisi ndo tuliwakatalia baadhi ya majeruhi wasichukuliwe. Mimi binafsi kuna mmoja kati yao nilimuona kama kalazimishwa kuja kuwachukua majeruhi na kwenda kuwaua. Nikamuuliza, vipi mnawapeleka wapi hawa? Akaniambia kuwaua ni oda. Sasa mkitaka wabaki hai, mkishawahudumia msiwaache hapa, tafuteni pa kuwapeleka. Sisi tukiwakuta hapa tutawachukua wote tukawaue. Baada ya hapo tukawatoa wote wale na wengine waliokuwa wana afadhali kidogo, tukawatorosha waende nyumbani au hospitali za private. Lakini pia huu mchezo haukuishia hapo, waliendelea kuwafuata hadi maodini na kuwachukua, na wakurugenzi wanajua kabisa, ila baadhi yetu tulikuwa tunawatorosha walio na afadhali kidogo, na wengi tuliwasevu kwa namna hiyo. Maoni yangu, 77 ikitokea watu wameumia wasiende hospitali za serikali kama itawezekana, maana wanawafuata na kuja kuwaua huko huko. Kingine, haya maelezo yangu, kama itawezekana watu watangaziwe ili hawa wakurugenzi waogope kufanya hivyo. Ikitokea watu wataumia tena, tuwataje kwa majina yao. Mkurugenzi wa sasa wa Muhimbili anaitwa Delila Kimambo, mkuu wa idara pale mapokezi anaitwa Juma Mfinanga. Hawa watu sio na waliwekwa na CCM ili mambo yao yaende. Huo ndo ujumbe ambao nilitumiwa na mtu kutoka hapo. Oh.
Jamani, nafikiri mmerekodi hiyo klipu, itembee kweli kweli, iende mpaka kwa kina Maria Sarungi. Yaani hivyo vitu na majina ndio tunavyovitaka. Nafikiri Emi huko tukacheza mchezo vizuri huko, walikodiji. Jamani, tafadhali tushare live, tuko watu 100. Kabla tujamkaribisha mwalimu, lazima ubao ufutwe. Nizamu ya darasani, ubao uwe msafi. Sasa jamani,
Na mzirekodi vizuri hizo taarifa mbili. Kuna taarifa mbili ambazo mimi ambayo binafsi naijua na hii ya Muhimbili nimeletewa leo na mtu. Kwa hiyo naomba nisome tena huu ujumbe. Inasikitisha sana. Sijui nianze na namba 1 au na namba 2. Jamani, ni huzuni sana. Sijui tutashushwa maana. Anyway, lakini msiposti nanyili, msiposti kulia, tutashushwa live yetu. Tusiposti kulia, tukaze roho. Mimi nachokifahamu kwenye Mo 29 ilikuwa hivi. Watu baada ya kukamatwa na miili mingi, miili ilikuwa ni mingi sana. Yaani miili ilikuwa ni mingi kupitiliza kiasi kwamba ilikuwa inaoza na ilikuwa kwamba lazima wazike haraka. Polisi wauaji waliamua kuwa wanaenda kwenye vituo ambavyo wenzetu walikamatwa. Wanawaambia unahamishwa vituo, lakini walikuwa wanachagua watu kati ya 10 mpaka 20. Magari ya JWTZ yalitumika kujaza miili na miili hiyo ilikuwa inapelekwa maeneo tofauti tofauti katika makaburi ya halaiki kwenye mapoli. Kwa hiyo walikuwa wanapita kwenye selo, wanachukua baadhi, wanawaambia tunaenda tunawahamisha kwa sababu mmejaa. Lakini wale watu walikuwa wanalazimisha kwenda kwenye magari yale, wanaenda kulala juu ya magari. Wanaambiwa laleni kimya. Na mkichunguza upande wa Kibaha wote mpaka Morogoro kulikuwa hakuna maandamano wa kuandamana kwa sababu walitishwa sana, magari mengi yalikuwa yanaelekea upande huo pia. Na mengine yalikuwa yanaelekea nje ya Bagamoyo. Kwa hiyo wale waliokuwa wanachukuliwa kwenye magari juu, miili inajazwa, afu wenyewe wanalala juu, wanaambiwa walale kimya. Wakifika polini walikuwa wanaambiwa wachimbe makaburi, wakawa wanachimba makaburi, wanachimba makaburi, kaburi yani kubwa, wanaenda wanajaza, wanawazika wenzetu.
Baada ya kuwazika wenzetu, wale askari mioyoni mwao walikuwa wanajua kabisa hawa wa haya hawataki kuacha ushahidi nyuma. Walikuwa ndio wanawaua wale wenzetu wale ambao wamewatoa selo, wanawaua kwa sababu wanajua hawa ni wachache wenyewe, askari wanaweza kuchimba kaburi tu moja dogo likawazika hao watu 10, sio mbaya. Kwa hiyo ndio kitu ambacho walikuwa wanafanya, na wengi ambao mnaona wengine wapatikana walikuwa wanachukuliwa selo, wenzetu waliokamatwa wanaenda kuchimba makaburi ya laiki, alafu baada ya hapo wanaona hao wanaweza kaja kusema baadaye kwamba tulizikaga wenzetu hapa. Kwa hiyo na wenyewe walikuwa wanauawa na askari, wanawapiga risasi pale pale, wanaenda wanawafikia. Hiyo ni taarifa mbaya ya kwanza. Ni waliratibu sana mauaji hayo kwa mtindo huo. Lakini mauaji ya pili ambayo tumepokea leo, ujumbe kutoka Muhimbili, kutoka kwa nesi. Ujumbe unasema hivi: kwenye maandamano kuumia ni kitu ambacho kipo, na kama unavyojua CCM wameweka watu wao kila kona kwenye hospitali za serikali. Mfano hapa Muhimbili mkurugenzi anateuliwa na Samia. Shida inakuja hivi: Mo 29 majeruhi wengi waliletwa hapa Muhimbili na mimi nilikuwepo kazini wakati wa maandamano yanaanza. Tulipokea majeruhi wengi tu, ila siku ya pili miili ilikuwa mingi kuliko majeruhi, kitu ambacho sio sawa. Kibaya zaidi, usiku walikuwa wanakuja watu wanawachukua majeruhi ambao walikuwa sio wakufa na walikuwa wanaruhusiwa na mkuu wa idara ya mapokezi anaitwa Juma Mfinanga. Yeye ni mtu wa CCM, maana hata viongozi wakija kutibiwa pale yeye ndio huwa anadili nao. Lakini pia huyo mkurugenzi aliyepo sasa hivi naye aliruhusu majeruhi wachukuliwe wakauawe na baadaye wakarudisha miili tu. Mpaka tuliposhtukia huo mchezo, sisi ndo tuliwakatalia baadhi ya majeruhi wasichukuliwe. Mimi binafsi kuna mtu mmoja kati yao nilimuona kama kalazimishwa kuja kuwachukua majeruhi na kwenda kuwaua. Nikamuuliza, vipi mnawapeleka wapi hawa? Na akaniambia kuwaua ni oda. Sasa mkitaka wabaki hai mkishawahudumia msiwaache hapa. Tafuteni pa kuwapeleka, sisi tukiwakuta hapa tutawachukua wote tukawaue. Baada ya hapo tukawatoa wote wale na wengine waliokuwa wana afadhali kidogo, tukawaondosha waende nyumbani au hospitali za private. Lakini pia huu mchezo haukuishia hapo, waliendelea kuwafuata hadi maudini na kuwachukua, na wakurugenzi wanajua kabisa, ila baadhi yetu tulikuwa tunawatorosha walio na afadhali kidogo, na wengi tuliwasevu kwa namna hiyo. Maoni yangu 77 kuelekea maandamano ya Sabasaba, ikitokea watu wameumia wasiende hospitali za serikali kama itawezekana, maana wanawafuata na kuja kuwaua huko huko. Kingine, haya maelezo yangu kama itawezekana watu watangaziwe ili hawa wakurugenzi waogope kufanya hivyo. Ikitokea watu wataumia tena, tuwataje kwa majina yao. Mkurugenzi wa sasa wa Muhimbili anaitwa Delila Kimambo, mkuu wa idara pale mapokezi anaitwa Juma Mfinanga. Hawa sio watu wazuri na waliwekwa na CCM ili mambo yao yaende vizuri. Nasoma habari zingine mpaka leo inauma. Anyway, tusicomment image za kulia, lakini kiukweli ni huzuni sana. Tukaze roho na Mungu atusaidie kwa kweli, lakini ni huzuni sana.